Naam, ule wakati tulikuwa tunasubiria kwa hamu kabisa wa Kipyenga cha mwisho umewadia, na kama ilivyo kawaida unaungana nami hapa Musa Kawambwa pamoja na partner wangu Osman Kazi. Tunakwenda kuangazia mambo mbalimbali ambayo yamejiri katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tulikuwa tuna focus hapo kubwa sana, ikiwa ni siku chache tu baada ya mtanange kupigwa pale katika uwanja wa Uhuru. Tulikuwa tunasubiri mechi imeshapigwa na Kipyenga cha mwisho tumeshachukua mjadala mkubwa kabisa ndani ya Azam Sports 2. Nikukaribishe mtazamaji popote pale, lakini pia nikukumbushe kuweza kutuma ujumbe wako ama kuweza kutoa maoni yako kupitia kwenye page yetu ya Facebook. Andika Kipyenga cha mwisho na sisi tutausoma hapa na kuweza kutolea ufafanuzi. Osman Kazi, siku nyingine tena na tunakutana hapa ndani ya Kipyenga cha mwisho kuweza kujadili mambo mbalimbali, na leo kwa kuonesha kabisa kwamba ni special day, siku muhimu, nikasema sitaki kukaa na sitaki kukaa wala nikikaa
Black out. Kwanza mimi nimeshangaa kitu moja. Unajua nilishangaa sana nilipokuona yani umepiga blackout, nikasema kulikoni Musa leo? Eh?
Ni siku muhimu sana, siku muhimu sana.
Kweli kabisa. Na mimi wakati naangalia hii mechi, unajua nilikuwaza sana sana sana, nikasema Musa alisema kazi kipenga cha mwisho kijacho jamvi litakuwa kubwa, eh?
Ndio kubwa, mjadala utakuwa mkubwa sana yeah.
Na tumeona, nimesikia mengi, lakini mwisho wa siku nikasema hapana, nitakuja kwenye nani yote na kuiweka wazi na kuiweka vizuri, hata katika ukurasa wetu wa nani wa Facebook.
Utakuja kuweza kuelezea tukio moja baada ya jingine.
Sikuwaambia nini ninachotaka kuongea.
Wewe ndo umewauliza.
Nimewaambia washabiki, jamani, hebu nitumeni, mnataka niongee nini? Basi mlolongo uliokuja, hatutamwacha hata mtu mmoja na kiu leo. Leo ndio tunamaliza kiu yote.
Haya bwana. Huyo ni Osman Kazi, ni ahadi kubwa kabisa, anasema kwamba hataachwa mtu hata mmoja na kiu, tutaweza kukata kiu yako. Ni kawaida yetu hakika. Lakini kwanza tuanzie pale uwanja wa Chamazi, mechi ambayo ilipigwa mapema kabisa kabla ile mechi ya Uhuru. Tutakuja nayo hapa katika tukio moja baada ya nyingine. Hii ilikuwa ni Azam FC dhidi ya Mbeya City. Tukio kubwa ni tukio la goli. Mbaraka Yusuf akaendelea kutupia akiwa na jezi za Azam akitokea Kagera Sugar, lakini goli lake hili limezua mjadala mkubwa kabisa. Unajua ni kwa nini? Twende tukupeleke kwenye tukio lenyewe ili uweze kupata kuliona. Na hapa kazi ni swala la kwamba ameshika ama mpira ulivuka mstari. Kuna maswali mawili. Kwanza, Mbaraka ule mpira aliushika, lakini la pili, je, ulivuka mstari? Hata kama hakuushika, ilikuwa ni goli?
Mimi huwa kabla sijaanza kuangalia tukio huwa napendaga kuangalia dakika 61.
Okay.
Dakika 61. Au sivyo? Kwa hakika kabisa utaona kwamba mpira uliozaa goli ulitokana na kona. Na kona hiyo goalkeeper wa Mbeya City Owen Chaima alifanyikiwa kuukamata vizuri huo mpira, lakini unamtoka mkononi bila kuguswa na mtu yoyote.
Mbeya City, Onchaima.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa nataka kuhakikisha kwamba hapakuwepo na foul dhidi ya Owen Chaima.
Ni yeye mwenyewe.
Hamna. Ye mwenyewe unasikia labda kutokana na ufundi wa mpigaji aliuzungusha ule mpira. Timing ya Owen Chaima haikuwa nzuri, mpira umemtoka. Lakini baada ya kutoka, je, huo mpira umevuka mstari? Na kama umevuka mstari, ulivukaje mstari? Ilitokea nini mpaka ule mpira ukavuka mstari? Je, ni baada ya yeye kuukamata mpira ulienda moja kwa moja golini? Hapana,
Kitu gani ambacho kilifanya direction ukabadilika?
haukwenda moja kwa moja golini. Unaona? Sasa kama haikwenda moja kwa moja golini, au sio? Ni kitu gani kilichopeleka ule mpira goli, ndani ya goli? Kwa sababu hakika mpira ulivuka mstari. Na kuthibitisha hiyo, mwangalie assistant referee namba 2.
Anaenda katikati.
Sawa? Utamwona hapa kanyanyua kibendera, anakimbia kuelekea katikati. Kwa nini ananyanyua kibendera? Mpira uko mchezoni, unachezwa. Kwa hiyo lazima usimamishwe. Ili usimamishe, yeye kanyanyua kibendera kwa sheria kwamba bana, huo mpira umeshatoka nje ya mchezo. Na kama umetoka nje ya mchezo, umetokea wapi?
Okay.
Katikati ya nguzo mbili na mwamba au kwa pembeni? Ni kwa hakika ilikuwa ndani ya goli. Kwa hiyo anaashiria kwa kunyanyua kibendera na kuonyesha kwamba bana, huo mpira umevuka mstari. Sasa nini kilichopeleka huo mpira ndani ya nyavu? Tuangalie hiyo. Sawa? Tuzingatie vizuri nini kilichopeleka huo mpira ndani ya nyavu. Baada ya mpira kumtoka Owen Chaima, Baraka Yusuf kwa vyovyote alikuwa hautizami ule mpira. Alikuwa amepa mgongo.
Ameupa mgongo.
Au sivyo?
Ndio.
Alikuwa amepa mgongo. Kama alikuwa amepa mgongo na hiyo tukio, Yuko kwenye jitihada ya kuzunguka ageuke aweze kucheza ule mpira baada ya kuhisi kwamba ule mpira umemgonga mgongoni, au sivyo?
Ageuke.
Lakini kiukweli kabisa utaona ule mpira umemgonga Mbaraka Yusuf kwenye mkono wake, sio kwenye kiwiko. Unaona, unaona hapa tumejitahidi kadri tulivyoweza kuonyesha kwamba ule mpira unamgonga mkononi.
Mkono kabisa huo hapo.
Kwa hiyo kwa hakika mpira uligonga mkono na kuingia ndani ya nyavu.
Lakini mwangalie referee, yeye macho yake yote yako kule.
Sasa ndio wala alikuwa haangalia hapa nafika huko.
Alikuwa anamwangalia mwamuzi msaidizi.
Ya, nafika huko. Kwa nini alimtizama naye alifanya sawa kumtizama mwamuzi msaidizi namba 2?
Mwamuzi msaidizi.
Kwa sababu alihisi ule mpira umevuka mstari na sio jukumu lake yeye referee kuamua kwamba ule mpira mzima umevuka au haujavuka.
Kuamua kwamba umevuka au hujavuka. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo alimtizama assistant referee kwa nia ya kuhakikisha kwamba huo mpira umevuka mstari.
Kwa nini asianze kuhakikisha kwamba mpira ulimgonga kwenye mkono au haukumgonga? Yaani unatakiwa uanze kuangalia wapi? Pale kwenye tukio.
Hiyo ni kosa ambayo imetokea.
Yeah.
Ukiangalia vizuri, tukitizama hiyo tukio vizuri, utaona nimegundua kwamba macho yake tangu kona inapopigwa yapo kwa wala hayajali hapa.
Kule. Hakuangalia sana. Of course aliangalia, lakini
Anaangalia baadaye wakati ngoja tuangalie hii clip ilipoanza. Unasikia? Kwanza tuangalie macho yake. Hii hapa unaona eh? Mwangalie sema anayotizama
Anaangalia kona kule.
na ni lazima aangalie kona inapopigwa, lakini humoni akizunguka
Aliibia kidogo tu hivi alafu anarudi kule.
anapiga hivi, au sivyo? Kwa hiyo hiyo nayo imesababisha kwa namna moja au kwamba inawezekana hakuona huo mkono wa nani, wa Mbaraka Yusuf. Lakini sasa mjadala hapa Musa, sio
Alifanya kwa makusudi, yani ilitakiwa iadhibiwe
mimi ninachotaka kuweka wazi hapa, je, Mbaraka Yusuf mpira kumgonga mkononi, je, ni kosa au si kosa? Mimi nadhani hiyo ndo mjadala.
Ndio hicho nataka niulize kwamba
Nani referee kuona au kuto kuona, hiyo naomba tuiache.
hilo ni kosa lingine.
Sawa, tuje sasa. Je, Mbaraka Yusuf ule mpira kumgonga na kuingia ndani ya nyavu ni kosa au si kosa? Kwenye sheria wanasema hivi, mwamuzi atatoa maamuzi kama kwa muono wake. The referee will decide in his discretion it is a handball or not a handball. The referee in his opinion will give the decision. Sawa, referee kwa muono wake ndiye atakayetoa maamuzi. Sasa kwa muono wa referee wa mchezo huu ambaye hatujui kama hii tukio kaliona au hajaliona, ingawa yuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuona hiyo.
Ameona sio handball. Ndio.
Mimi nasema kwa muono wangu mimi, Mbaraka Yusuf alikuwa anakabana na beki, sawa, captain wa ndio.
Alikuwa na Isaka ni Mkandawire huyu.
Wakati anakabana naye, ule mpira umewapita wote wawili, Chaima anaukamata, sawa. Ina maana ule mpira baada ya Chaima kumtoka mkononi unaenda unamgonga Mbaraka Yusuf mkononi. Sasa unakumbuka handball inasema nini? A handball is a deliberate act of a player trying to handle the ball. Mpira wa kushika unahukumiwa kama mchezaji ambaye ule mpira umemgonga amekusudia.
Kwa hiyo hii ni sawa tu kwamba refari alikuwa ni sawa.
Umemgonga lakini alikuwa hajakusudia pale kwa sababu yuko kwenye movement.
Hajakusudia. Ni clear goal.
Lakini tena kuna ile movement of the hand towards the ball, mwelekeo wa mkono kuelekea kwenye mpira. Baada ya ule mpira kumpita Sinkara pamoja na nani, pamoja na Mbaraka Yusuf, unamgonga nani, unachezwa na goalkeeper, halafu huyu anageuka. Sasa hata kwenye kugeuka ule mpira unapomgonga mkononi, au sio, bado huwezi kusema amekusudia kwa sababu hana macho Kichogoni. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa muono wangu mimi na kwa jinsi sheria inavyo ni defend mimi kutoa hapa, sio kosa huo mgongo, mpira ulivyomgonga Baraka Yusuf na kuingia, kwa sababu alikuwa hajakusudia.
Sawa. Alikuwa sahihi. Haya, na katika mchezo huo huo Kazi, ukiachana na ilo tukio, kulikuwa kuna tukio la kiwiko ambalo limehusisha mchezaji Yakub Mohamed.
Sawa? Ndio. Yani tukio ambayo ilikuwa ni foul kuelekea katika lango la nani la Azam, na mmoja kati ya wachezaji wa Mbeya City anaruka, kisha inaonekana kama vile kuna kiwiko imetumika, lakini tena angalia hii tukio vizuri.
Ndio.
Free kick ilipopigwa, angalia position ya Yakub Mohamed ilipo na pamoja na wewe mchezaji wa nani wa Mbeya City. Wote wanatoka eneo tofauti.
Huyu alikuwa ni Ambokile kama sikosei. Yeah, Ambokile na Yakub Mohamed.
Unasikia? Wote wanatoka, yes, huyo ni Ambokile, sawa sawa. Wote wanatoka sehemu tofauti. Wanapotoka sehemu tofauti, kila mmoja anakuja na motion yake. Kwenye kuruka wote tunajua, sawa, kwamba kuna mwelekeo wa mkono. Sawa? Mwelekeo wa mkono unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sawa? So in this case ni kweli ni foul, lakini haikustahili kuwa kadi nyekundu. Kwa hiyo hapo mwamuzi hakuna nini, lakini kutokana na tukio hilo kwamba hakuwa makini katika kwenda kucheza ule mpira, alitakiwa kuonyeshwa kadi ya njano.
Ilikuwa ni straight.
Kitendo nini?
Hakuwa na kadi ya njano.
No, hiyo sijaifuatilia kwamba alikuwa na kadi ya njano au hajaonyeshwa kadi.
Kuonyeshwa kadi.
Hajaonyeshwa kadi, hajaonyeshwa.
Kwa hiyo alitakiwa apewe onyo.
Yani hakuna kadi iliyotolewa hapa. Alitakiwa kuonyeshwa kadi ya njano kwa kwenda kucheza mpira bila kuangalia usalama wa mchezaji mpinzani.
Careless.
Yes, that's not careless, that's reckless.
Reckless.
Yes, it was a reckless challenge.
Haya, na kuna tukio jingine ambalo pia lilikuwa linamhusisha golikipa wa Mbeya City, Owen Chaima, ambaye alikuja kuutema ule mpira.
Ile bwana, ile imenipa changamoto kubwa sana. Na hii ni somo, tunaweza tukatoa somo moja kubwa sana katika nani. Kwa hakika kabisa Owen Chema amempiga nani?
Yahya Mohamed
Amempiga Yahaya Mohamed. Hakuna shaka. Lakini kwa nini nikampiga?
alikuwa anamzuia asipige mpira, anamgasigasi.
Kwa hiyo there was a foul tayari iliyofanywa na nani? Na Yahaya Mohamed.
Lakini ndo react kwa kiasi hicho.
Subiri, subiri Musa, naenda hatua kwa hatua.
Eh?
Sawa? Tunaanza hatua ya kwanza, tunaenda hatua ya pili. Referee hapa kitendo cha unamwona Yahaya Mohamed anatoka anaenda kumzuia. Ni dakika ya 92 ya mchezo.
Hawa wako mbele Azam FC.
Dakika zikiwa zimebakia dakika 2 za nyongeza. Mbeya City wanataka kusawazisha, au sivyo?
Ndio.
Walikuwa na rekodi nzuri ya kuto kufungwa baadhi ya nadhani mechi 4 au 5 mfululizo walikuwa hawajafungwa. Wanataka kwenda kusawazisha. Mpira anayo goalkeeper. Nini atakachokifanya? Yeye anataka upeleke mpira haraka. Alafu wewe unanizuia mimi, lazima hasira itapanda hapo.
Na kilichonishtusha ni kwamba kilichonishtusha kazi, subiri kazi kwanza.
Kwa kitendo alichokifanya nani?
Kilichonishtua ni kwamba mwamuzi alikuwa anakiona moja kwa moja.
Vizuri kabisa. Unasikia? Kwa hiyo hii hapa ni somo kwa nani? Ni somo kwa waamuzi kwamba ile faulu ya kwanza ni vizuri aihukumu, au sivyo?
Ndio.
Ye alitoa advantage, unasikia, kwa Owen Chaima, lakini tayari jazba ishampanda. Mwangalie, yani ni makusudi kabisa, anaenda anamzuia. Sawa? Kwa kitendo hichi mimi nikajiuliza maswali mengine. Mpira ulikuwa mchezoni, au sivyo? Referee alikuwa hajapuliza filimbi ya nani, lakini baada ya kumpiga ndio baada ya kumpiga ndio anapuliza filimbi.
Kwa hiyo inatakiwa iwe penalty.
Ilitakiwa kuwa penalty na moja kwa moja.
Red card.
Why red card sasa?
Yeah. Ngumi hiyo kabisa.
Kuna wakati tunasemaga kwamba mpira ukiwa unaingia ndani ya nyavu au mtu anaenda kufunga akichezewa foul ni penalty, lakini anatolewa kadi ya njano. Hii inatolewa kadi nyekundu kwa sababu ni violent conduct, amepiga kwa makusudi.
Conduct.
Ila sasa Narudi tena, unasikia? Kosa ya mwamuzi ya kuto kuadhibu Yahaya Mohamed kumzuia Owen Chaima, au sivyo, isisababishe refari atoe kadi nyekundu na penalty kuelekea, kwa sababu kosa ya kwanza iliyofanyika ni ya nani? Ya
Ya haya ndo alicheza faulu.
yes. Lakini sasa foul ingeanza vile vile kwenda wapi? Kwenda Azam. Lakini wewe kwa kitendo cha kupiga,
Yaani nimepiga mimi na faulu bado ninapewa mimi nipeleke kwa timu pinzani. Kwa sababu pale refari anaonekana kapiga filimbi baada ya kupigwa kofi ama niseme ngumi ya Yahaya Mohamed.
unaona? Yes. Ndio.
Kwa hiyo ilitakiwa iende kwa Mbeya City, lakini ikaenda kwa Azam.
Kwa sababu mpira ulikuwa mchezoni, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo hapa hii kwa tukio alilofanya referee ilitakiwa kuwa ni penalty na kadi nyekundu kwa Owen Chaima.
Oinchaima.
Kwa bahati tu tuseme, kwa makosa aliyofanya referee yaliinufaisha Mbeya City kwamba ile hakuonyeshwa kadi nyekundu wala penalty haikuwekwa, lakini kwa mujibu wa sheria hii ilitakiwa kuwa ni penalty na kadi nyekundu. Lakini sasa kwa sababu alifanya kosa ya kumzuia, akaona nisije nikaja kuleta matatizo, anaiacha.
Ni balance mzani. Mzani umebalance. Haya bwana, hayo yalikuwa ni matukio ambayo yalitokea pale katika uwanja wa Chamazi ambapo Azam FC waliweza kumenyana na Mbeya City. Tuondoke hapo tuelekee pale Samora mkoani Iringa ambapo kulikuwa kuna mtanange umepigwa pale kati ya Lipuli dhidi ya Mbao FC. Wana Paluhengo. Achana na mambo ya ndimu. Sisi leo tunaangalia hapa masuala ya waamuzi.
Mimi najua siku ile kuna wapishi uwanjani pale, ndimu na nini tena.
Bwana, tuanze na mchezaji ambaye alitokea Mbao anakutana na timu
Asante Kwasi.
yake ya zamani, nazungumzia hiyo Mbao. Asante kwa nahodha huyu sasa hivi wa Lipuli.
Ndio ya.
Tukio lake la jezi, nilikuwa naona Emmanuel Okwi pia kwenye mechi ile ya Yanga na Simba.
Ndio.
Ile jezi yake, tunasema ingo yake ya ndani kama ilivuja hivi.
Musa, ndani umevaa fulani
Amevaa t-shirt.
lakini haionekani, sio?
Yeah.
Tuendelee.
Sawa, Asante Kwasi na tukio lake la jezi. Anakuja anaonyeshwa kadi, anasema anapewa adhabu ya kadi ya njano ama anaadhibiwa kwa kuonyeshwa kadi ya njano, lakini amefanya mara mbili.
Musa, hii ndo kipenga cha mwisho. Unaposema kipenga cha mwisho, hii ndo jiko la kupika sheria, au sio? Na kupakua. Hapa tunapakua sheria. Kuna tukio leo nitakuonyesha, alafu ndo utajua kwamba tunapoiandaa kipenga cha mwisho huwa tunaangalia kwa jicho la tatu. Sawa? Yeah, hapa goli amefunga Asante Kwasi.
Hili ni goli la kwanza.
Sawa?
Ilikuwa ni goli la kujifunga. Yeye ndo alipiga lakini.
Yes, alipiga. Amenyanyua jezi, anashangilia, kanyanyua jezi, au sio? Tena ni kosa kunyanyua jezi na kushangilia, hasa kukiwepo na maandishi.
Maandishi.
Sawa?
Na kuifanya tu hivi umejifunika sura.
Zile slogans zinazokuwa kwenye jezi huwa haziruhusiwi, kuna nini, haziruhusiwi kwa yes.
Kwa sheria hii mpya.
Sasa baada ya goli unamuona kwamba ameshangilia sana, moja kwa moja referee anaenda ana rekodi kwamba goli limefungwa, au sivyo? Ana mpira unaenda unaanza. Baada ya muda kidogo Lipuli wamepata penalty dakika ya 72 ya mchezo. Baada ya penalty kupigwa kule, baada ya kusawazisha ile goli hakuonyeshwa kadi. Sawa, hakuonyeshwa kadi. Sasa nini kilichofanya mpaka aonyeshwe kadi baada ya kufanya kitendo hicho hicho tena kwa mara ya pili? Anaenda anashangilia vile vile, mfumo ule ule, kanyanyua jezi, tutaenda naye hapa, tunakwenda naye, I trust my God.
Na refa ndo anamfuata hapo sasa.
Unaona maneno mazuri, lakini kuna siku anaweza akawa ameweka maneno ambayo sio mazuri.
Sio mazuri.
Kwa hiyo sheria ikaweka wazi kwamba haturuhusu kuweka nani mchezaji kushangilia kwa kuonyesha slogan ya aina yoyote ile.
Ile t-shirt ingekuwa haina maandishi
Pia bado inabaki kwa ni kosa, kwa sababu rangi ya jezi sio hiyo ambayo ipo ndani.
ni kosa.
Sasa angalia tukio linalotokea hapa. Huyu hapa ni mwamuzi wa akiba. Sawa? Hapa chini unaona kuna mchezaji anataka kuingia, mwamuzi wa akiba amemwita nani? Amemwita referee. Unaona hiyo?
Anamnong'oneza kitu.
Mwamuzi wa akiba huyo.
Mwamuzi wa akiba huyu hapa. Sawa eh?
Anamnongoneza referee.
Anamnong'oneza kitu hapa ndani ya hii duara. Sasa baada ya hapo anamwambia nenda. Anavyoenda huyu referee, sawa? Angalia reaction yake. Sawa? Angalia reaction yake, anaingia kwenye nusu ya nani? Anamuita. Anamuita Asante Kwasi.
Asante Kwasi.
Baada ya kumuita Asante Kwasi ndio anamuonyesha kadi. Ina maana mwamuzi wa akiba ndio alimkumbusha.
Ala, kumbe sio baada ya kufunga lile goli la penalty, hakumpa pale pale.
Hapana.
Pale yeye alinote tu kwamba ni goli.
Yes. Alienda kuonyeshwa baada ya
kuwa consulted na mwamuzi
kuambiwa na fourth official kwamba bwana yule unatakiwa kumuonyesha kadi, na ndio alienda. Sasa kuna watu wanasema kwamba basi ina maana angeonyesha kadi nyekundu. Mimi hiyo sikubali. Kwa sababu gani? Kama angeonyesha kadi ya njano ya kwanza hapa asingerudia kufanya hiyo tukio, kwa sababu anajua mara ya kwanza akaifanya mara ya pili.
ya kwanza asingeonyesha tena, lakini kwa sababu alifeli kumuonya akaona hii ni sawa tu.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ni sheria kidogo ilimchenga na ni mwamuzi wa katikati.
Okay,
Lakini hiyo sasa ndo cooperation, teamwork ndio hapo.
sawa.
Yeah.
Na kuna tukio ambalo nilikuwa nauangalia huu mchezo mpaka niliogopa nilivyokuwa mwili ulisisimka kuona Mgeta, mchezaji ambao jinsi alivyoingia, kwa sababu unasema Toulon anaingia na miguu miwili dhidi ya Karie, mchezaji huyu wa Lipuli.
Mwili ulisisimka. Yeah. Yeah. Ndio.
Sawa, ni penalty ya, lakini adhabu miguu miwili baada ya penalty
Haina shaka kwamba ni penalty. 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 Baada ya penalty unafunga goli bwana. Ndio imetoka hiyo.
red or yellow.
Tuiangalie hiyo tukio. Unasikia? Yaani ni foul ambayo kweli Yusuf Mgeta alislide kutaka kucheza ule mpira. Unaona? Na alitumia nguvu za ziada.
Alislide hapa kufuata mpira kweli?
No, alislide kutaka kublock.
Hapa
Siwezi kusema kwamba alimrukia kwa sababu angalia hapa, angalia vizuri, unaona eh?
angalia mpira.
Kwanza alikuwa anazuiliwa na mchezaji mwenzake. Sawa eh? Huyo hapa anaondoka hapo. Goalkeeper alikuwa anamzuia. Kwa hiyo anamweka pembeni goalkeeper wake, alafu anaruka kwa baada ya kumwona Seif Karie ameshaufikia ule mpira.
Kashaugusa.
Sawa. Kwa hiyo hii dhahiri ni penalty, haina shaka. Very good decision by the referee. Ila it goes with a yellow card. Hii haikuwa serious foul play. Well, yes, it's a yellow card.
Hiyo yellow card.
Kwa hakika it's a yellow card.
Kazi.
Kwa sababu gani?
Serious.
Yeah, aliruka kwa miguu miwili, lakini kuna mguu mmoja utaona kwamba anaubakisha, ule mmoja ndio umetangulia. Kwa hiyo intention of the player dhahiri kabisa ilikuwa, angalia vizuri hapa Musa, sawa? Unaona mguu ule ulioenda, mguu wa kulia ulioenda mbele, wa kushoto ukawa unafuata. Intention haikuwa kumchezea foul, bali ilikuwa ni
Kuufuata mpira.
kublock ule mpira, sio kufuata tu.
Huyu bwana hapana.
Musa, hapana, hapana, hapana.
Mimi ukiniambia alikuwa anataka kuufuata mpira.
Hebu ngoja. Ngoja, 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 ngoja.
Tena hasa
Bana, kweli hata mimi hapa kuna kitu nimekiona. Hapa bwana kuna kitu nimekiona.
Hii ilikuwa red card. Hii angemvunja kwa sababu angalia ule mguu wa Seif Karie alikuwa kama,
Ngoja basi, hebu naomba niamue mimi. Musa. Ngoja, kuna replay moja hapa imenitia mashaka fulani. Kuna replay moja hapa inanitia mashaka.
angalia hata reaction ya mwamuzi haraka haraka aliita timu ya madaktari waje kwanza.
Ngoja. Angalia, baada ya mpira huu kupigwa, kichwa cha kwanza inaokolewa.
Kashawahi. Yeye wala hajadili na mpira.
Bana, no, it's a yellow card. No, it's not a red card.
Red card.
No, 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 Musa.
For me it's a red card.
For you. Kwa sababu gani? Angalia ile miguu inakwenda chini, haijaenda juu. Ameruka sikatai, lakini miguu imeenda chini, haikwenda juu. Ingeenda juu it's a red card. Miguu imeenda chini.
Angalia hapo.
Yes, sikatai, ameruka kwa miguu yote miwili, but miguu imeenda chini, haijaenda juu.
Nilijua kavunjika.
Ingeenda juu ya shin guard, naomba ukumbuke, juu ya shin guard, this is a serious foul play. It's a red card. Lakini this is a yellow card.
Nadhani mpaka siku watu wavunjike ndo itakuwa inatolewa hii kadi nyekundu kwa matukio kama haya.
Sasa ngoja Musa, ngoja nikwambie kitu moja. Kuna kitu kinaitwa excessive force, using even excessive force. Hapa yale matumizi ya nguvu ya ziada bado, hii bado ilikuwa kwenye motion.
Mgeta unamfahamu? Mgeta ushakutana hivi?
Well, inawezekana tumekutana. Inawezekana tumekutana.
Haya.
Sawa. Lipuli kuna na ambao ulikuwa kuna matukio ambayo kama hilo umemsifia hapo, mwamuzi ametoa foul, lakini kuna matukio mengine alikuwa anaacha, mwamuzi anasema no foul.
Penalty without a card.
Ama nakumbuka kuna tukio la Malimi Busungu.
Yes, ukiangalia kuna matukio mengine, kwa mfano hii hapa. Hii mimi sikuelewa kwa nini goli lilikataliwa.
Tena Karie
Ya, unaona hiyo? Sijaona kwa namna yoyote ile.
kama kulikuwa kuna foul.
Yes. Unaona mpira uliopigwa na beki wa nani wa Mbao unamgonga Busungu huyo ambaye analala chini hapo. Alafu mpira unatoka unakuja pembeni, Sefkaria anafunga hiyo goli.
Ndio.
Kwa hakika kabisa hapa hakuna handball, wala siwezi kusema kwamba hapa kulikuwa na handball. Hii ni moja ya goli zuri ambalo limekataliwa.
Limekataliwa.
Hapa sijaona fauli yoyote ambayo Lipuli walicheza.
Sawa. Haya, mtazamaji, basi hayo ndio matukio ambayo yalitokea katika uwanja wa Chamazi pale Azam, lakini pia na uwanja wa Samora kwa pamoja tumeweza kuletea hapo. Lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi. Niendelee tu kukumbusha tuma pale comments katika page yetu ya Kipyenga cha Mwisho kwenye Facebook. Tukirudi pia tutakuwa tunasoma message mbili tatu. Hiki ni Kipyenga cha Mwisho, Musa Kawambwa na Osman Kazi, tunarudi. Naam, tumerejea tena katika Kipyenga cha Mwisho, mtazamaji wa Azam Sports 2, na sasa moja kwa moja twende kwenye ile tukio kubwa ambalo tulikuwa tunalisubiria kwa hamu, Yanga dhidi ya Simba. Hili ndo tukio ambalo naweza nikasema wiki, mwezi ama miezi ilichukua matokeo wanaweza kusubiria iweze kufika ile Oktoba 28. Imefika, imepita. Kwenye Kipyenga bado sisi tunalo, na hapa tunakwenda kuchambua tukio moja baada ya jingine. Osman Kazi, tuanze na faulu kwanza, zote zile ambazo zilichezwa kwenye mchezo ule zilikuwa faulu ngapi?
41.
41.
41 fouls.
Tuziangalie zile faulu zote za kwenye mchezo ule ambapo mwamuzi Hery Sasii alikuwa na shughuli. Faulu 41 unazishuhudia.
Faul ya kwanza hiyo hapa. Faul ya kwanza ilitokea dakika ya 7 ya mchezo, Musa.
Dakika 7 ya mchezo.
Okay? Yes, mpaka dakika ya 7 hapakuwepo na faul. Ya pili hiyo huko. Yaani mpaka kufika half time. Mimi nasema kweli mpira huu shughuli.
Ilikuwa ni shughuli kweli kweli.
Na kuna vitu ambavyo kwa kweli vilikuwa vinanipa maswali kwamba hii faulu ya tatu, faulu hizi zinaendelea kutolewa. Kadi ziko wapi? Mbona kadi sizioni? Kadi sioni.
Faulu tunaziona, lakini hakuna mtu ambaye anapewa onyo.
Kadi. Faulu naziona, kadi sioni. Yes, hamna kadi. Mpaka ina faulu ya Juko pamoja na nani?
Na Chirwa.
Pamoja na Chirwa. Wanapatanishwa, lakini baada ya kupatanishwa tena tutakuja kuona hiyo nimeitenga kivyake vyake. Au sio? Yani ni mechi ambayo ilikuwa mpira haukuchezwa kwa nani, kwa utulivu. Yaani mechi ambayo ilikuwa watu walikamiana sana na kukamiana. Nikaona, unajua Musa, kuna kitu moja nimekielewa. Kadri siku zinavyoenda na kadri matukio yanavyotokea, huwa tunajifunza mambo mapya.
Ndio.
Sawa? Kama unaona mpaka sasa hivi tayari dakika ya 13, 7 fouls. Yanga 2, Simba 5. Sawa? Hii hapa fauli ya 8. Unaona? Hii tukio fauli ya 8. Tunajaribu kuona kwamba kwa nini foul zinaongezeka. Kila siku tumekuwa tukisema Musa, foul inapotokea hebu tujaribu kuhukumu. Hii ilikuwa ni mechi kati ya watani wa jadi wa nchi. Tukienda Afrika Kusini, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates. Tukienda Egypt, Zamalek, Al Ahly. Tukienda La Liga, Real Madrid, Barcelona. Tukienda England, Man U, Liverpool. Sawa. Kila ukienda Brazil, Sao Paulo, Santos. Au sio? Ni mechi ambayo inakutanisha,
Sasa wengine wanakuambia hapo kama inapunguza ladha hivi kutoa kadi mapema.
lakini je, inaongeza ladha kwa kuchezea na foul? Mpira hauchezwi.
Kidogo foul, kidogo imesimama.
Imesimama.
Mpira unachezwa. Sisi tunataka kuona zile move zinaenda. Haishi move moja tayari kuna foul.
Tayari kuna faul.
Haijaisha ya pili kuna foul.
Ndani ya dakika moja faul 5.
Yeah. Sasa huo mpira unachezwa vipi?
Unajiuliza.
Alafu yupo referee ndani ya uwanja.
Uwanja.
Kazi yake ni nini? Sheria namba 12 ndio inayozungumzia fouls and misconduct. Mpaka hivi sasa tuna dakika ya 24 tayari tuna foul 15. Dakika ya 24 kuna foul 15.
No card.
Referee unatakiwa, hamna kadi iliyotolewa mpaka dakika hii. Sawa? Na unakuja kuona kwamba wameshajenga hiyo tabia kwamba hata ukicheza foul au sio?
Refa atapuliza filimbi, mpira utaendelea.
Utaendelea. Kwa hiyo mchezaji haoni shida kucheza ile foul. Kwa hiyo labda tuangalie kwanza kwa utulivu, tutizame hizi foul zote, alafu tutakuja kuzicategorize. Kuna foul, kuna baadhi ya wachezaji walichezewa, au sivyo? Hawa wachezaji waliochezewa ni wachezaji gani?
Nadhani twende hapo tu moja kwa moja kwa sababu hizo faul ziko nyingi na tushasema idadi yake ni ngapi?
41.
41. Lakini katika mchezo wa mpira wa miguu unajua kuna wachezaji ambao huwa wanatazamwa.
Yep. Yeah.
Yaani umezungumzia ile Clasico, nimekusikia umeitaja hapo
Real Madrid utamtizama mchezaji bora wa dunia Messi.
Ronaldo. Huku utamtazama Messi. Sasa kwenye mchezo huu kuelekea, kwa sababu Okwi ana goli 8, Ajibu ameingia akiwa na goli 5, hawa tayari walikuwa ni wachezaji ambao wanazungumzwa sana.
Sawa. Ndio. Ndio. Yeah.
Tuangalie faulu ambazo alichezewa Ibrahim Ajibu, tukiachana na hizi faulu kwa ujumla.
Yeye kama yeye alizochezewa.
Yeye kama yeye, yes, yani zile Ajibu faulu sasa tuweze kuziangalia ambazo alichezewa Ibrahim Ajibu.
Sawa. Sawa. Yeah. Ukitizama Ajib fouls, au sio?
Ndio.
Tumezitengeneza kwamba Ajib kama Ajib yeye mwenyewe kwa nini alichezewa foul zote hizo? Na licha kuchezewa hizo foul, je, kuna hatua yoyote iliyochukuliwa? Au sivyo? Kuna hatua ya nidhamu iliyochukuliwa kumlinda Ibrahim Ajibu, kwa sababu yeye kama yeye binafsi alichezewa foul nyingi sana, au sivyo?
Ndio.
Moja kati ya foul ambayo mimi mpaka sasa hivi inanizunguka kichwani, alichezewa na James Kotei katikati ya uwanja.
James Kotei.
There's no how James Kotei alikuwa ana uwezo wa kucheza ule mpira, na ilikuwa ni counter attack, ilikuwa inaelekea kwenye lango la Simba, au sivyo?
La Simba.
James Kotei akaona salama pale ni kumchezea tu foul,
Ili kuzuia mashambulizi.
lile shambulizi lisiende, au sivyo? Sasa ili ile shambulizi lisiende, inafanyika foul. Kwa nini isitokee kadi? Tukio lenyewe ni hili hapa. Unaona hiyo? Yaani mpaka anamlalamikia referee. Unaona hii foul? Yaani ilikuwa ni foul kabisa. Ilistahili kadi ya njano without no objection. Bila pingamizi yoyote ilistahili. Lakini mpaka dakika ya 37 ya mchezo
Bado hakuna kadi.
hakuna kadi iliyotolewa, au sivyo?
Ndio.
Kwa nini mchezo, au sivyo, kadi zinakuwa ngumu kiasi hichi kutolewa, au sivyo? Kwa hiyo tunatakiwa kuelewa, tuzitizame zile nani. Sasa tunaenda kuangalia foul za Ibrahim za zilizochezwa na alizochezewa Ibrahim Ajib, au sivyo?
Faul za alizochezewa Ajibu.
Na hapo sasa ndo tutakuja na conclusion kwamba foul zote hizi, was it right kadi kutolewa?
Kwa mfano hii ilikuwa sawa, ilikuwa kutolewa faul lakini ilitakiwa apewe na adhabu.
Hii definitely hii ilistahili kuwa na kadi ya njano, au sivyo?
Ndio.
Na kama tutaendelea namna hii, mimi naona kabisa Musa kwamba ladha ile ya mechi ya watani wa jadi itakuwa inapungua.
Okay.
Yeah.
Na kama tulivyosema ni wachezaji ni wawili, Ibrahim Ajibu pamoja na Emmanuel Okwi. Kuna faulu ambazo pia amechezewa Emmanuel Okwi. Na tuangalie pia faulu hizo ambazo amechezewa Emmanuel Okwi ukiachana na hiyo ya Ibrahim Ajibu ambayo tunakiri kabisa kwamba hii alistahili kuweza kuonyeshwa kadi ya njano.
Yes, kwa upande wa Yanga ilikuwa nani? Ilikuwa Emmanuel Okwi, ilikuwa Ibrahim Ajib. Lakini tuje upande wa Simba. Hii hapa foul ilinichekesha kidogo. Unaona hii? Aliyecheza hii foul alikuwa ni nani? Alikuwa Alikuwa Dante. Dante ndio alichukua contract ya kutembea na Emmanuel Okwi. Sawa? Unaona kwamba foul za nani za Emmanuel Okwi nyingi zinachezwa na mtu mmoja. Hii hapa, angalia, anakwenda hapo, anakuja anachezewa foul na Juma Abdul. Lakini ukiangalia foul aliyochezewa na Juma Abdul ambayo referee alitoa kadi. Alitoa kadi kumuonyesha Juma Abdul. Na kwangu mimi hii ndio kadi pekee ya mchezo wa Yanga na Simba iliyotolewa kwa ajili ya foul play 41.
Ilostahili ndio pekee.
Foul play ngapi? Hii ndio kadi pekee. Jumla ya kadi zilizotoka zilikuwa ni kadi tatu.
Okay.
Tujikumbushe hizo kadi zilikuwa vipi. Kadi ya kwanza alionyeshwa Shiza Ramadhan Kichuya baada ya kufunga goli.
Baada ya kufunga goli
Sawa. Kadi ya pili alikuja
Ibrahim Ajib
kuonyeshwa Ibrahim Ajib baada ya kulalamika. Sawa? Kwamba hakuna faulu iliyofanyika na refa amemhukumu, akaja akaonyeshwa yeye. Faulu ya tatu ndio hii hapa. Unaona? Kwa hiyo katika faul 41 zilizotokea, unaona ni kadi ya njano moja tu iliyotolewa.
ilitolewa.
This is too, too, too dangerous kwa ajili ya nani?
Okay, na faulu ambazo hazikutolewa nasema foul not given.
Well, hiyo inatokea, huwezi ukaona matukio yote, lakini
Pamoja na kutoa 41, lakini nyingine unaweza ukazimisi.
hebu ngoja tuyaone hayo matukio ambayo, kwa mfano hii hapa.
Hayakutolewa faulu. James Kotei na Juma Abdul.
Angalia mpira unavyoondoka. Amemvuta kabisa, amemwondoa. Lakini assistant referee Sudi Lila, tukio linatokea mbele yake, au tukio linatokea katikati ya Sudi Lila na Elisasi, au sio?
Ndio.
Ina maana wote wawili hii hawakuona kwamba hapa kuna
Mwangalie Sudi Lila atakavyofanya kama nani Juma Abdul, yani kama kamgilizia hivi.
tena ana nani ina maana tukio ameiona hiyo, au sio?
Anarudi nyuma naye.
Lakini hakumsaidia mwamuzi msaidizi, hakumsaidia mwamuzi wake, hakumsaidia mwamuzi wa mchezo.
Msaidizi. Mwamuzi wa kati. Yeye ndo mwamuzi msaidizi.
Lakini hata hapa hivi kweli unataka kuniambia tukio hili hapa mwamuzi haoni kwamba James Kotei amemvuta nani Juma Abdul?
Mpaka umwangalie mwamuzi msaidizi.
Hapana, no. Sheria inasema the assistant referee will assist the referee in any incident the referee has not seen. Sawa. Kwa hiyo nawe mimi kwa nani, kwa mtazamo wangu wa mechi nzima, Hery Sasii hii mechi ameichezesha under nani, under performance. Labda naweza nikasema hivi, alichezesha hivyo kutokana na back to back Simba na Yanga, ametoka kuchezesha ngao ya jamii, halafu anakuja anapewa.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa hataki labda apewe lawama, lakini unapochezesha ukiwa na mentality ya namna, sisemi alikuwa na mentality, lakini sisi ambao tuna tafsiri alichokuwa tunachokiona alichokuwa akifanya uwanjani, tunasema alikuwa anachezesha hivyo kwa nia ya kutaka kubalance huo mchezo, lakini sasa hapo ndipo
Yeah. Labda ile hashtag ilimwathiri, mzani umebalance. Anyway, tuangalie sasa baada ya kuangalia zile faul zote kwa pamoja, tuangalie sasa zile moja moja. Juko na Chirwa. Ilikuwa ni bato kubwa kwenye mchezo huu. Hakika naweza nikasema beki wa Simba na mshambuliaji wa Yanga walionyesha kuweza kupapatuana katika namna moja au nyingine.
yeah, na walianza mapema tu, wale walianza mapema tu kuna kuweza kushambuliana. Kwa mfano hii hapa, hii ilikuwa mapema katika dakika ya 11. Sasa hapa kuna kitu nataka Hery Sasii anaenda ana intervene vizuri kabisa hiyo nani, hiyo tukio ambao walianza kusukumana, au sio?
Na kama alikuwa anawaambia hebu peaneni mikono, lakini wakagoma.
Sasa angalia, this is a foul, a foul ambayo kwa moja kwa moja ilistahili kadi ya njano kwa Juuko Murshid. There is no doubt katika hilo. Lakini mimi kilichonistaajabisha hapa, anawaambia tulieni, lakini angalia sura zao wanavyoondoka, hawajaondoka kwa heri ya watu, au sio?
Peaneni mikono.
Wewe ukiwa na authority, au sio? Take authority pale, kwa sababu hapa angalia maneno yanayoruka haya, maneno sio ya kistaarabu. Hapa bado kuna ile kulikuwa na jazba kati ya hawa watu wawili. Alitakiwa kuelewa kwamba hapana, hawa bora ni Ni wahukumu mapema, au sivyo? Ili kuleta utulivu. Na kama angeweza, Musa, unakumbuka last Thursday nilisema ili aweze kukamata mchezo vizuri, kuanzia mapema tu atumie kadi. Sasa yeye alikuwa hataki kutumia kadi, alikuja kuanza kutumia kadi kipindi cha pili baada ya goli la Kichuya tena alitoa kadi kwa ajili alienda kushangilia kwenye kwa washabiki kule kwenye jukwaa la washabiki.
Late. Na tuliangalia hilo tukio kwa sababu tayari usha introduce hilo tukio.
Sasa
Tuliangalia moja kwa moja tukio ambalo moja kati ya zile kadi tatu ni tukio la Kichuya baada ya kufunga goli, anaonekana anapita kule mpaka kule kwa askari wale, anapita na kwenda mpaka kwa mashabiki, kitendo ambacho mwamuzi akaona hii sasa anastahili kupewa kadi.
yeah. Ndio. Sawa sawa. Ile ilikuwa ni hatari.
Ndio.
Kwenda kushangilia, anaruhusiwa kwenda kushangilia, lakini alivuka perimeter fence ambayo hakutakiwa kwenda kule kwa sababu usalama kwa washabiki, usalama kwa washabiki, huwezi ukajua nani ni mwenzako nani sio mwenzako.
Kwa mashabiki.
Baada ya kufunga goli, okay, amepata furaha, no doubt, au sivyo? Angalia anakoenda kushangilia, anaenda kushangilia, anakutana na washabiki wake hapo, wana usalama, washabiki wengine, lakini baada ya kukumbatiwa hapo, unaona amekumbatiwa hapa, anatoka, alikumbatiwa na nani?
Anatoka Okwi, Emmanuel Okwi.
Na Niyonzima. No, Niyonzima ndio aliyemkumbatia pale. Anatoka akaamua kwenda kwa washabiki. Sasa kwenda kule kwa washabiki ndio kulikosababisha yeye kuja kuonyesha kadi ya njano. Kwa hiyo kadi ya njano hii ilitokana na sio foul play, bali kwenda kushangilia kwa washabiki. Ni kadi ambayo inastahili.
Okay.
Inastahili kadi.
Okay, mchezaji ambaye aliingia kwa dakika chache tu na amekuwa pia gumzo mtaani kwamba Jonas Mkude, atuangalie performance, lakini matukio ambayo aliweza kuyafanya ndani ya uwanja ilikuwa ni dhidi ya Pato Ngonyani.
Jonas Ngonyani, yeah, ni tukio moja ambalo ukilitizama kwa haraka haraka unaona kabisa kwamba ilistahili kadi hii. Hapa ilikuwa dakika 83 ya mchezo, au sivyo? Ni foul, no doubt. Ilikuwa ni foul. Lakini tuangalie foul hii ni foul ya namna gani. Unaona ilikuwa Shishimbi mwanzo hapo, alafu anakuja na uzuri mmoja, Hery Sasii alikuwa pale pale karibia na hiyo tukio. Sasa humfundishi nini kilichotokea hapo.
Ndio.
Kwa hiyo tuangalie, tumeiweka kwa slow mo hii tukio, angalia vizuri hapa. Hapa hakuna foul yoyote.
Kwanza hapo hakukuwa na faulu hapo.
Hapa hakuna foul, wote walienda kucheza mpira. Lakini angalia mguu ambayo Jonas Mkude ameuweka, ni foul amecheza, lakini mguu wa Pato Ngonyani unapanda juu ya mguu wa.
Ndio. Ulikuwa ushanyanyuka.
Kwa hiyo hii haistahili kuwa red card, lakini istahili kuwa yellow card kwa sababu ya jinsi alivyoingia kwenda kucheza ule mpira.
Hiyo alivyoingia.
Kwa hiyo hii ilistahili kadi ya njano nyingine ambayo nayo haikutolewa. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo maswali yanakuwa mengi. Why? Why? Kadi ni kwa ajili ya wachezaji, zinatakiwa kutoka, sio?
Lakini zinakuwa hazitoki. Katika page yetu ya Facebook wapo baadhi ya wadau ambao tayari wametuma ujumbe sema Kevin Yondani kuhusu kuunawa mpira ilikuwa ni dhahiri shahiri, ni penalty ama, anajaribu hapa kuweza kuuliza Alan Clement Kivulenge akiweza kutuma, lakini darasa linaloongea ametuma naye hapa sema rafu mbaya ya makusudi ya John Bocco kwa Kevin Yondani, na pia amezungumza hapa Madanga Safe. Sasa mimi naomba unichambulie pale Kevin Yondani alipokuwa anataka kuvishwa kanzu na Kichuya na akaruka juu kushika mpira. Je, ilikuwa ni penalty ama la? Lakini nikimalizia pia ila Anthony John JB, jita mkali wa Sound Media Team pande za Mwamandi Kahama, asema kipenga cha mwisho kinaelimisha, tunashukuru sana. Anasema kinaelimisha vya kutosha, nataka nielewe. Haji Manara ametoa malalamiko kwa mwamuzi kwamba Simba walinyanyaswa mara ziliongezwa dakika 2, eti haikuwa halali, Yanga walipoteza muda, zingeongezwa zaidi ya hapo. Ni kweli? Anauliza hapo, lakini anasema Yanga ilipoteza muda saa ngapi? Na kingine anasema yellow card kwa ajibu ilikuwa ni halali, naomba unichambulie. Sawa. Kazi mambo hayo ya kwenye kipenga cha mwisho pale kwenye Facebook. Lakini tuendelee na matukio, labda kila tunapoendelea na matukio kuna majibu mtu atakuwa anaweza kuyapata. Na hapa twende tukaangalie faulu ambazo alicheza Ibrahim Ajibu. Kuna zile ambazo alichezewa tumeangalia, lakini pia kumbuka ni moja kati ya wachezaji ambao walionyeshwa kadi ya njano.
Yeah. Ndio. Unaona kwamba faulu alizochezewa Ibrahim Ajib zipo, lakini pia na yeye aliweza kucheza hizi foul. Sasa kwa sababu tunayo swali hapa kwamba kadi aliyoonyeshwa Ibrahim Ajib ni sahihi, tuanze kuangalia tukio hili hapa.
Ibrahim Ajib ni sahihi?
Sawa, hapa mimi foul sijaona
No foul.
hapa, unaona, utaona kabisa kwamba hii amechezewa.
Hii alichezewa.
Sawa, hii ilistahili kadi ya njano. Pale Ibrahim Ajib hakucheza foul, alienda akauputa mpira. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mmoja hapa alipewa foul lakini haikutolewa kadi. Huku
Imetolewa faulu akaonyeshwa kadi.
hii hapa amecheza foul, anamvuta nani? Anamvuta Mwanjali. Sawa, Ibrahim Ajib huyo huyo mmoja. Hii ilikuwa mapema kipindi cha pili, au sivyo? Hii hapa Mwanjali amemchezea tena Ibrahim Ajib foul, au sio?
No card.
Hakuna kadi iliyotolewa. Sawa. Nyingine inayofuata, okay, hii ni marudio ya hiyo ya kwanza. Hii hapa je, naomba itazame vizuri Musa. Sawa. Ibrahim Ajib alikuwa anamiliki yeye mpira. Sawa. Wakati anamiliki mpira, angalia hapa, anakwenda na mpira, anakuja anasukumwa na Haruna Niyonzima.
Na faulu inaelekea upande wake.
Sawa. Alafu foul ikaelekezwa tena. Kwa hiyo nilijiuliza maswali. Hii hapa sasa, hii dakika ya 67 ya mchezo, unamwona mpaka ana retaliate baada ya kumchezea foul nani. Hii hakika alimchezea foul nani, Mzamiru Yassin alimchezea, na kadi hii haikutolewa kwa sababu ya foul,
Mzamiru Yasin. Maneno yale.
anavyo provoke decent by word or action, utovu wa nidhamu.
Yeah.
Lakini hii hapa Juko anaenda anamchezea tena Ibrahim Ajib. Kwa hiyo unaona kwamba Ibrahim Ajib alichezewa zaidi ya foul 5 katika hii mchezo. Sasa referee anafundishwa hivyo kwamba sio kila foul utatoa kadi, hiyo nakubaliana nayo, lakini inapotokea foul zinajirudia rudia
Ndio. Unatakiwa uweze kupata onyo.
unatakiwa umuonye. Sasa hapo utaona kuna watu mbalimbali, kuna Juko alimchezea foul, kuna Kotei alimchezea foul, kuna Niyonzima alimchezea foul.
Mzamiru nani Niyonzima? Ndio.
Kwa hiyo referee alitakiwa kupima hapa ni foul zipi ambazo zinastahili kadi katika hizi mfululizo ambayo yeye amekuwa akichezewa, au sivyo?
Zinastahili kadi
Moja ilitakiwa iende na kadi, no doubt, kwa sababu amekuwa akitendewa madhambi.
mara kwa mara.
Ile kuonyeshwa kadi ya njano kwa ku retaliate, yani kuonyesha utovu wa nidhamu, ile ilikuwa ni sahihi kabisa, kwa sababu kaonyesha utovu wa nidhamu.
Kwenye swali ambalo akauliza hapa mtazamaji, lipo swala la Kevin Yondani.
Sawa? Yeah.
Anasema naomba unichambulie kazi alipotaka kuveshwa kanzu Kevin Yondani alionekana kutumia mkono.
Well, yeah, hiyo ni moja kati ya matukio ambayo tunayo na huwezi ukaikosa hiyo tukio katika kipindi.
Yondani handball ama
Sawa. Ya, ilikuwa katika dakika ya 46 ya mchezo, katika dakika moja ya nyongeza iliyotolewa kipindi cha kwanza. Unaona tukio lenyewe ndio hili hapa. Mpira uliopigwa na Emmanuel Okwi unamfikia Kichuya, anataka kumpiga kanzu Kevin Yondani, au sivyo?
Shiza Kichuya,
Tuangalie sasa hii hapa, tuitazame kwa umakini. Sawa? Angalia mara ya mwanzo. Sawa? Unakumbuka kule nilizungumzia swala la handball katika goli la Baraka Yusuf.
Baraka Yusuf ya.
Sawa? Angalia position ya mwamuzi. Kwanza tuangalie hiyo. Sawa? Position ya mwamuzi.
Iko mbali ama iko kwenye sehemu,
Yuko karibu na penalty box.
iko karibu?
Yuko karibu, anatakiwa kuwa 10 yards kutoka kwenye mpira, lakini hakuwa 10 yards kutoka kwenye mpira, lakini yuko katika distance.
Eneo
Hata hapo ukimtizama hii tukio wakati inatokea, unamwona kwamba yeah, alafu ni tukio ambalo limetokea juu.
anaweza kuliona vizuri.
Kevin Yondani alikuwa ameruka. Obviously huo mpira ukiwa juu, referee hii tukio kwa hakika kabisa ameiona vizuri, na hata kama yeye hajaiona basi assistant referee Sudi Lila, sawa, angemsaidia kwa sababu yeye ndo alikuwa anaiface moja kwa moja hiyo tukio, au sivyo?
Alitakiwa kumsaidia.
Hii hapa angalia, wakati anaenda kupigwa kanzu, mkono uko chini, kwa hiyo mwelekeo wa mkono kwenda kuzuia mpira upo.
Mpira.
Movement of the hand towards the ball ipo. Kwa hiyo hii hakika kabisa ilistahili kuwa ni penalty ambayo haikutolewa katika
Lango la Yanga.
kuelekea katika lango la Yanga. Yeah.
Kama katika kutumia mkono kwa Kevin Yondani kulikuwa na tukio jingine la Papi Kabamba Shishimbi.
Shishimbi.
Naye pia alitumia mkono kwa makusudi ama ni kama yale ya Mbaraka Yusuf ambayo tuliyaona katika uwanja wa Chamazi
Sasa Musa, hiyo hapo ndio kuna kitu kikubwa sana ambacho leo tunataka tuiweke, tuifafanue. Huwa napenda sana kutumia mifano mbalimbali. Angalia hii free kick wakati inapigwa na Erasto Nyoni. Huu mpira una kiasilia unaenda wapi?
kwenye lango la Yanga.
Ulikuja kwenye lango la Yanga, ndani ya box ya Yanga. Sehemu ambayo huu mpira ulipokuwa unaenda, sawa, kuna wachezaji kama wangapi? Naomba tutizame. Kuna mchezaji mmoja wa Simba na wawili wa Yanga, sawa. Papi Kabamba Shishimbi, wakati mpira unapigwa kwa urefu wake ameruka juu zaidi ya mchezaji mwenzake wa Yanga ambaye yuko mbele yake, lakini wakati anaruka mikono yake hajainyanyua juu, ipo pale pale chini, sawa, Ipo pale pale chini, alikuwa kama anamzuia mwenzake. Angalia vizuri hapa, Shishimbi huyo hapo anakwenda, anakwenda, unaona hiyo? Mikono yake inashuka chini, alafu mpira unakuja kutua kwenye uso wa paji la uso, kisha unatiririka kwenye mwili wake.
Paji la uso.
Sasa angalia position ya mwamuzi, unaona position ya mwamuzi hapa alipo, sawa. Hiyo tukio anaiona vizuri kabisa. Mpira kwa hakika kabisa umemgonga nani? Umemgonga Shishimbi mkononi, au sivyo? Lakini hebu naomba unisaidie, kuna mwelekeo wa mkono kwenda kwenye ule mpira, eh?
Ukifananisha na ile la Yondani, unaona la Yondani kuna mwelekeo wa mkono unaenda kublock.
Yes, mkono unatoka chini unakwenda juu, movement of the hand towards the ball.
Yeah. Toward the ball.
Sawa. Hii hapa kuna junction ya wachezaji watatu, mmoja ni nani?
Ndio.
Mmoja ni Gadiel Michael na wa pili ni Mzamiru Yassin. Sawa, wote wanaenda kutaka kucheza ule mpira, lakini Shishimbi kwa urefu wake na ule mpira jinsi ulivyokuja unamgonga kwenye paji la uso, alafu ule mpira unashuka chini. Kushuka chini naturally mikono inakaa hapa mbele, au sio? Kama mikono ingetanuka, kama naomba unielewe Musa, mkono kama ungetanuka kwenda pembeni alafu ule mpira ukagonga, hiyo definitely ilistahili kuwa penalty. Lakini hii kwa sababu mikono ipo pale pale katikati, au sivyo? Alafu ule mpira umetambaa hapa, naturally ukiwa unatambaa kuna mwelekeo fulani wa mkono. Kama angefanya hivyo labda kuusukuma, hata angetumia ule mkono kuusukuma,
Na hasa kwa sababu ametoka kuruka.
angeweza kuusukuma ili uondoke, au sivyo? Hatujaona tukio la mkono kutaka kucheza ule mpira umetiririka. Hii Elisasi alikuwa sahihi kutokutoa penalty.
Sawa. Hivi karibuni tumekuwa tunaangalia matukio ya muda kwa nini umeongezwa, na nadhani kubwa ilikuwa ni la Simba na Mtibwa. Kwenye ile free kick ambayo alikwenda kuipiga Emmanuel Okwi. Kwa nini muda unaongezwaje? Na hapa uzuri pia kwenye maswali lipo kwamba Osman Kazi atueleze dakika za nyongeza kwenye kipindi cha pili,
Substitutions zilikuwa ngapi katika mechi nzima? Hakuna substitution iliyofanyika kipindi cha kwanza.
kipindi cha kwanza chote.
Mimi ninapotaka kuassess nani added time, kitu cha kwanza huwa naangalia substitution.
Kwani zikifanyika substitution kipindi cha kwanza zinahamishwa kwenye kipindi cha pili?
Hapana, zitaishia kule kule kule, kwa sababu kule nayo kuna muda wa nyongeza unawekwa, au sivyo?
Si wanapoenda mapumziko zinaishia huko huko. Yeah.
Hizi ni dakika za nyongeza katika kipindi cha pili, dakika 2 za mchezo. Sasa Musa, unanipa dakika ngapi kuzungumzia hili tukio? Kwa sababu hapa mimi nataka ni conclude uchambuzi wangu katika nani hii. Utanipa dakika 5 au nyingi?
Dakika 3 tu. Yaani tena mbili na nusu najua utakuwa ushamaliza.
Dakika 3. Haya, ipo hivi. Substitution Jumla katika mchezo zilikuwa 5 bila shaka.
Kwa timu zote mbili jumla.
Yes, zilifanyika substitution 5. Kila substitution moja ni sekunde 30.
Yanga walimaliza zote tatu. Simba mbili.
Sina kumbukumbu nzuri. Naomba nichukue hivyo. Kwa mimi nachukua wastani wa substitution 5. Sawa, kwenye substitution 5 tulikuwa na dakika na sekunde 30. Yenyewe ni dakika 2.5. Jumla ya foul zilizotokea katika mechi nzima. Sasa nachukua jumla ya foul zilizotokea katika mechi nzima 41. Sawa, 41 fouls, ina maana kulikuwa na stoppages katika kuanzisha ule mpira. Au sio?
So chini ya sekunde kila faul 5 10.
5 10. Sawa, tuchukue sekunde 5.
10 15.
Mimi nitachukua 10. Let's be fair.
Okay.
Tuchukue sekunde 10. Kwa hiyo kwa 41 ni sekunde 410 ambazo ni sawa na sekunde dakika ngapi hizo? 60 ukigawanya 410 kwa 60 tunapata takriban dakika 7.
Dakika 7 zilipotea kwa ajili ya faul.
Sawa? Sasa ngoja. Kama ni dakika 7 ndio nakuja huko.
Lakini zingine zilikuwa kwenye kipindi cha kwanza.
Sawa? Zigawe kwa nusu.
3.
Dakika 3.5. Sawa? Na dakika 2.5 tuna dakika ngapi?
5 na nusu.
Dakika 5. Kulikuwa na injuries zilitokea. Madaktari waliingia kutibu. Au sio? Kwa nini Musa dakika 2 za nyongeza kipindi cha pili?
Zilikuwa chache sana.
Unaogopa nini? Totally wrong decision ya kuongeza dakika 2. In general naweza nikasema hivi. Hery Sasii mechi alikuwa anajaribu kuibalance. Kwa ufahamu wangu. Sawa? Kwa uelewa wangu. Kwa akili ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia mimi na kwa jinsi mechi nilivyoiona.
Na kwa jinsi ulivyotazama huo mchezo.
Sawa? Kuacha kutoa penalty ya nani hii? Kuacha kutoa penalty dhidi ya Yondani. Kuacha kutoa kadi za njano katika foul 41. Au sivyo? Unakuja unatoa kadi moja ya njano.
3.
Ametoa kadi moja kwa foul 41.
Kwa faul zile ukiacha zile za
Kadi mbili ametoa, moja kwa utovu wa nidhamu.
okay.
Sawa, decent by word in action kwa Ibrahim Ajib, na moja kwa ajili ya kushangilia.
Na moja ya kushangilia.
Hizo hakutoa hizo kadi kwa ajili ya foul, ni kutokana na sheria nyingine ambayo inalazimu kadi kutolewa.
Hazikuwa faul. Kadi pekee ni ile ya Juma Abduli.
Ya Juma Abdul pekee ndio kadi ambayo imehukumu foul 41.
Ndio.
Alikuwa anajaribu kuepuka lawama bila shaka.
Haya, asante sana Osman Kazi, nikushukuru sana kwa uchambuzi wako huo mzuri, lakini pia mtazamaji, ni kuahidi kuna mambo mengi sana yanakuja kwenye Kipyenga cha Mwisho wiki ijayo.
Quarter of a century after the Diet of Worms encountered.
Hatujayamaliza hapa tu. Mechi ya Yanga na Simba ilikuwa na matukio mengine. Tutakuja na matukio mengine pia uweze kuyaona yote kwa pamoja. Musa Kawambwa na Osman Kazi, hatuna la ziada. Tukushukuru sana kwa muda wako na tukutane katika vipindi vinavyofuata ndani ya Azam.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.